Vodacom, kazi ni kwako.
Taarifa ikufikia kwamba daraja la Kigamboni zimebaki siku 17 ili daraja hilo lizinduliwe kuanza kutumika. Vitu ambavyo ulikuwa unatakiwa kuvifahamu kuhusiana na daraja la Kigamboni nimevipata leo, na unajua leo kamati ya bunge ya miundombinu ikiongozwa na mwenyekiti wake Profesa Norman Sigalla ilitembelea hilo daraja la Kigamboni. So watu wangu wa Dar es Salaam 88.5, vitu vya kufahamu kutokea kwenye daraja la Kigamboni viko hapa, na kuunganisha na Engineer Karim Mataka, meneja wa ujenzi wa hilo daraja la Kigamboni, lakini pia na Profesa Norman Sigalla.
Barabara za urefu wa kilomita 2.5, kwa maana kilomita 1 iko upande wa Kurasini na kilomita 1.5 iko upande wa Kigamboni. Vile vile tuna toll plaza, sehemu ambapo watu watakuwa wanalipia malipo ya kukrosi kwenye daraja. Tuna mizani ya kupimia magari mazito na vile vile tuna maofisi pamoja na laboratory kwa ajili ya kumonitor daraja wakati litakapokuwa linatumika. Vile vile tuna kituo cha polisi, tuna ambulance na tuna fire station ambazo zote ziko katika eneo hilo. Ile kituo chetu cha polisi kina mpaka mahabusu, kwa maana dereva mkorofi tukimkamata tunaweza tukamweka pale tukisubiri kupata support ya kutoka upande mwingine. Ujenzi wetu ulianza mwezi Februari mwaka 2012 na tulitarajia kwamba tungemaliza mwezi wa kwanza tarehe 31 mwezi wa kwanza mwaka 2015, lakini hapo katikati tulipata changamoto. Kwa mfano katikati ya bahari pale tulipata cavities ambazo zilisababisha muda wetu wa ujenzi uweze kwenda mbele. Maana tulitarajia tumechimba chini ya kitako cha bahari kwenda chini mita kama 64, lakini tulipofika mita 56 kwenye nguzo namba 8 tukashangaa ile slurry yetu ikapotea. Kwa hiyo maana yake kulikuwa kuna pango kule chini, ikabidi tusimamishe kazi katika eneo lile na tuendelee kwenda chini kufanya utafiti wa udongo kwa chini kule, na then baadaye tukaona kwamba tukienda mita 84 tutakuwa tuko salama, na hicho kikafanyika. Kwa hiyo ilituchelewesha katika swala hilo. Gharama zetu za ujenzi kwa maana ya mkandarasi ni shilingi za Kitanzania bilioni 214.6, ambazo kimkataba ni kwamba asilimia 25 inalipwa katika pesa za Kitanzania na asilimia 75 inalipwa katika pesa za kigeni kwa maana ya dollars. Na exchange rate siku ya kufungua mradi ya kufungua tenda zetu ilikuwa ni shilingi 1590. Kwa hiyo ikawa fixed pale kwamba dola zetu zilikuwa pale. Kwa hiyo kwa maana hiyo mkataba wetu ulikuwa unataka tulipe shilingi bilioni 53 kwa hela za Kitanzania, na kwa upande wa dola za Kimarekani tulipe dola milioni 101. Mpaka jana wakati tulipokwenda kuangalia mahesabu yetu tulikuwa tumelipa shilingi za Kitanzania bilioni 46 na dola za Kimarekani milioni 86, ambayo ni sawa na karibu asilimia kama 88 ya gharama ya mradi wetu. Kwa hiyo bado tuko ndani ya ile contract sum yetu, hatuja exceed. Kutokana na hayo matatizo niliyosema hapo nyuma, ni kwamba daraja letu sasa linatarajiwa kufunguliwa kwa ajili ya matumizi ya umma siku ya tarehe 16 mwezi wa 4 mwaka 2016 ndipo tutalifungua. Features za mradi au mradi jinsi ulivyo, tuna maeneo matano makuu ya daraja letu ya mradi wetu. Kwa maana eneo la kwanza ni hili hapa ambapo tupo, ambalo ni eneo la Kurasini, kutokea hapa mpaka pale kwenye daraja la reli ya Tazara. Alafu tunatoka kwenye reli ya Tazara ambayo inapita juu mpaka daraja linapoanzia. Hiyo ni sehemu ya pili ambayo ilikuwa chini ya bahari, kwa ni eneo ambapo ni eneo la high tide ya maji, ilikuwa linajaa maji, lakini tuliweza kulifanyia treatment ili tuweze kuweka tuta letu la barabara. Alafu tuna eneo la daraja lenyewe zile mita 680. Kutokea pale tuna kitu kama mita 700 ambazo kutoka hapo mwisho wa daraja kuelekea Kigamboni ambako ndio tuna toll plaza. Alafu kuna mita zingine 750 ambazo zinakwenda mwisho wa barabara yetu, kwa maana hii awamu ya kwanza. Lakini mwezi Mei mwaka jana serikali iliipa tena NSSF jukumu la kujenga barabara ya kilomita 1.5 ya kuunganisha kutoka pale barabara yetu inapoishia mpaka ile barabara kutoka Kivukoni kuelekea Kibada. Maana tulikuwa tumeishia pale, ilikuwa ni kama vile no man land, na huko mbele kulikuwa hakuna Hakuna barabara. Kwa hiyo tumepewa jukumu hilo, design zake ziko vizuri na tunaendelea, tunatarajia kwamba ujenzi wake tunaweza kuuanza mwanzoni mwa mwezi wa 5 na tuukamilishe by mwezi wa 12 mwaka huu. Na kule kutakuwa na flyover ambayo ni ya ghorofa mbili, kutakuwa na ground, ghorofa ya kwanza na ghorofa ya pili ya barabara.
Mheshimiwa Mwakasala, karibu.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Mimi swali langu lilikuwa kuhusu gharama pale, ilikuwa haijafafanuliwa vizuri. Huu mradi kwa mfano sasa kama ni bilioni 200 na kitu, sawa. Wakati ule exchange rate ilikuwa 1500 something. Kama walitenga hizo hela kabisa wakanunua dola wakawa nazo, ina maana kwamba haitapanda. Lakini kama wakuwa na zile dola, ina maana saizi huu mradi unaweza ukafika hata mara mbili ya gharama, kwa sababu dola sasa imepanda sana, iko 2000 na kitu. Sasa hiyo ndio ilikuwa swali la msingi pale kwamba kama wakati ule dola ilikuwa 1500, je, leo wanalipa kwa reti ile ile kwa hela zilizobaki? Kama kwa hela zilizobaki hawalipi reti ile ile wakati ule, ina maana mradi utakuwa umepanda sana na sivyo hivyo ambavyo tunaona sasa. Sasa sijui limekaaje kwenye mikataba. Labda yule mkandarasi alikubali tu kwamba hata kama ni baada ya miaka 5 hela ni ile ile, hata exchange rate hawaangalii. Lakini kama wanaangalia, ina maana umradi sasa utakuwa mara mbili hata au mara tatu ya hivi ulivyo. Sijui hilo limekaaje. Labda kama hizi dola walinunua nazo wakati ule watawalipa zile zile kwa wakati ule, lakini kama hawanazo ina maana watalipa zaidi na sio hii gharama ambayo ipo sasa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, swala la kuongezea hapo ili wajibu kwa pamoja, ili yawe mawili kama ulivyotaka mwenyekiti, yasiyo matatu. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naitwa Jafari Michael, mbunge wa Moshi mjini, mjumbe wa kamati ya miundombinu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa nimeuliza swala la operation pale kwenye juu kwamba wana operate vipi kati ya serikali na NSSF. Majibu ni kwamba NSSF ndio watakao operate hii project kwa miaka around 30 kwa hatua ya kwanza walivyokubaliana. My second question, ukiunganisha na alouliza Mheshimiwa mbunge, la pili ni kwamba hili daraja limejengwa kwa ajili ya kupunguzia, ya kusaidia watu walikuwa wanavuka hapa kwa kutumia vivuko, na kwa misingi hiyo lazima kuwe na consideration ya watu kuwa afford hizi gharama za hapa, na NSSF ndio watakao operate huo utaratibu wa watu kutumia hili daraja na wana gharama za watu charges za watu kutumia hili daraja. Je, zimezingatia hiyo hali ya matumizi ya wananchi wa kawaida ambao wengi kipato chao ni cha chini, na ili waweze kuweza kukabili hizo gharama, lakini pia na NSSF nao waweze kulipa gharama zao kwa muda mfupi uwezekanavyo ili wasipate hasara.
Wajumbe, maswali yametosha kwa hapa. Karibu majibu. Injinia Mwataka.
Yeah. Kwa upande wa gharama, nianzie na ile la pili, gharama za kuvuka hapa, watembea kwa miguu watapita bure, ambapo pale feri sasa hivi wanatozwa, hapa watapita bure, hatutawatoza. Ila wale wenye magari kwa kuanzia gharama zao hazitazidi zile ambazo wanalipa pale feri kwa sasa hivi. Kwa hiyo hatujaja kuwaongezea mzigo, sana sana tumewarahisishia maisha. Yeah. Halafu kwa kuhusiana na hii arrangement ya kwamba exchange rate iko namna gani, hili ni issue kwa sababu mimi na manage contract. Contract yangu inasema nitalipa shilingi za Kitanzania bilioni 53 na dola milioni 101. Sasa kama zilikuwa fixed, nadhani itakuwa ni arrangement ya idara yetu ya fedha kwa sababu wao ndio ambao wanajua, lakini mimi ninachojua mkataba wangu nilioingia siku ya tarehe 12 mwezi wa tarehe 14 mwezi wa kwanza mwaka 2012 ni kwamba nitamlipa mkandarasi jumla ya shilingi bilioni 53 na dola milioni 101. Huu ndio mkataba ulivyo pale unavyosema. Ndivyo mkataba unavyosema. Sasa hii financial arrangement ya kwamba labda idara yetu ya accounts ilinunua dollars au kwa sababu kuna baadhi ya vitu ambavyo tunakusanya kwa dola, wana account ya dola ya NSSF, hii ni arrangement ya watu wa accounts. Lakini mimi ninachohakikisha kwamba sita exceed ile contract sum ambayo inaniambia ni 53 billion, bilioni 53 na dola milioni 101. Ndio kitu ambacho kwa niliopa. Sasa hii ni financial arrangement ambayo bahati mbaya chief accountant au director of finance hawako hapa, wangeweza kusaidia kwenye kujibu hilo.
Asante sana. Baada ya kamati ya miundombinu ya Bunge la Jamhuri ya Muungano kupita kwenye ujenzi huu wa daraja ambalo linafadhiliwa na serikali pamoja na shirika la hifadhi ya jamii, yani NSSF, Tumeridhika sana kwanza kwa ubora wa daraja lenyewe, lakini pia muda ulivyozingatiwa. Ni daraja zuri ambalo litakuwa msaada mkubwa kwa wananchi wa Dar es Salaam na hasa Kigamboni kwa jinsi ambavyo liko. Na hatua ziko hatua za mwisho, tarehe 16 mwezi wa 4 linategemewa kuzinduliwa ili watu waanze kupita kwa majaribio, yani kwa maana kwamba bila tozo yoyote. Angalau serikali inasema kati ya wiki mbili mpaka mwezi, watasema muda, lakini sio chini ya wiki mbili watu watapita, kwa maana magari yatapita bila kutozwa, lakini wananchi wanaoendao kwa miguu watapita bila kulipa chochote. Watapita bila kulipa chochote. Kwa hiyo watakuwa wameokoa gharama za kuvuka kwa kivuko. Yeah, kwa hiyo mradi unaenda vizuri. Na ndio maana serikali imetoa maelekezo kwamba kipande hiki cha lami kwa ajili ya kuunga na barabara ya Feri Kibada na kipande cha vumbi hiki pia kiongezwe kuwa lami ili magari pia yaendelee kuwa na nafasi nzuri ya kupita na vitu kama hivyo. Lakini pia ubora wa daraja lenyewe umezingatia pia ulinzi na usalama. Hakuna kufake. Ni mradi ambao umezingatia ulinzi na usalama kwa kiwango kikubwa sana cha teknolojia. Lakini pia utaona kwamba muda wote pamoja na kwamba magari yamepewa nafasi kubwa, lakini pia waenda kwa miguu wamepewa nafasi pia ya kuwa na kivuko. Hapa tuliposimama kwa mfano, kutakuwa na kivuko cha kutoka upande mmoja wa barabara kwenda upande mwingine wa barabara. Lakini na hili limefanyika ili kuhakikisha kwamba watu waendao kwa miguu wanapata ahueni, lakini pia waendesha magari wanapata ahueni. Lakini jambo kubwa lingine ni kwamba ili kuharakisha mwenendo wa magari kwenye barabara hizi, malori yamepangiwa barabara yake. Malori yamepangiwa barabara yake kwa sababu yanaenda taratibu, yamepangiwa barabara yake. Na hii inakuonyesha kwamba kwa vyote vile itakuwa imepunguza sana mistari mirefu au foleni ya magari kwenye barabara zetu. Ni jambo zuri sana. Na fahari kubwa tulionayo ni kwamba huu mradi unafadhiliwa na fedha za ndani kwa sababu ni NSSF na serikali ndio wanafadhili mradi huu kwa maana ya uwiano wa asilimia 60 kwa 40.
Na pengine tungetaka kujua kama kamati mmejionea kuna kazi gani kubwa hasa inahitajika ifanyike, maana tumeona kuna changamoto mbalimbali kama maeneo haya ambayo yanalisha kuja katika daraja bado hakuna kilichofanyika mpaka sasa.
Kubwa zaidi ni ukamilishaji wa barabara hii hapo tuliposimama, hiyo kilomita 1.5 kuunga barabara ya kutoka feri kwenda Kibada. Hilo ni jambo la msingi, na kama mlivyosikia katibu mkuu wa wizara anasema ujenzi wa kipande hicho cha barabara, mkandarasi anasema ujenzi utaanza mwezi Mei. Kwa vyovyote vile mwaka huu ruti nzima itakuwa imekamilika. Hilo jambo la kwanza. Lakini la pili ni ile la ulinzi na usalama. Kwa mfano mhandisi anasema kamera karibu 4 zimeibiwa. Ombi la kamati ya Bunge, wananchi tafadhalini sana, miradi hii ni fedha za umma, msiibe chochote kwenye barabara zetu. Si sawa hata kidogo. Kamera zimewekwa hapo 4 na mkandarasi zimeshaibiwa, na najua kwamba hata aliyeiba anaweza sijui hata matumizi yake, maana ili uuze utauzia wao wenyewe tu. Kwa hiyo niombe sana, jali mali za umma, usidokoe chochote. Ukiona kuna signboard ya TANROADS usiibe. Ukiona kuna kamera barabarani usiibe. Tujenge tabia ya kuheshimu na kulinda mali zetu. Ndio ombi la kamati ya Bunge ya miundombinu kwa wananchi wa Tanzania juu ya sign boards, alama za barabarani pamoja na vitendakazi kwenye barabara zetu, na hasa hii kivuko hiki cha Kigamboni ambacho kinafadhiliwa na serikali pamoja na NSSF. Tafadhali sana msiibe kamera, bali mlinde. Ukishaiba ujue unaibia Tanzania wote. Dawa ni kulinda, ni kulinda. Na nyinyi waandishi wa habari mtusaidie kuonyesha umuhimu wa kulinda mali ya umma.